Mambo vipi?
Poa, mambo.
Bwana fresh, Simba Yanga.
Mimi Yanga.
Hongereni sana.
Asante.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa uko poa sana, yani mimi nimefurahi short.
Tegemea hichi ambacho umekutana nacho leo.
Mimi yani nilitegemea kwamba tutashinda kwa sababu sisi ni mabingwa wa nchi. Sawa? Sisi ndio wenye nchi wenyewe, timu ya Mama Samia na sisi ndio wenyewe. Mama mitano na Yanga tumeshinda. Kwa hiyo mama ana mitano yake na ndio mwenye timu yake. Kwa hiyo sisi tumefurahi na mama atakula mitano tena.
Bana, mmewahi kutoka na wewe ni shabiki wa Yanga. Tulifikiri mtabaki kwenye safari za ubingwa huko muangalie sherehe.
Sisi tutakuwepo, tunatoka nje tunapunga upepo then tunarudi ndani. Yeah.
Ni nani ambaye umeona amecheza vizuri zaidi leo kwenye timu yako?
Mimi naona wao wengi wote tu wamejitahidi.
Ukiambiwa upate dina utoke na mchezaji mmoja wa Yanga leo ukamtunuku, unaenda na nani?
Nampenda Chama.
Chama.
Yeah.
Oh, Chama leo mali anaweza kaipata leo.
Inawezekana.
Mapema tu.
Mapema sana.
Bana fresh sana.
Asante sana.
Hujatuambia unaitwa nani?
Naitwa Jaja.
Asante sana Jaji.
Okay.
Bwana White, hongereni sana kwa kuchukua ubingwa hii leo mbele ya mpinzani wenu.
Namna. Tujipe hongera Tanzania wote, lakini pia hongera zote zinaenda kwa viongozi wetu, kabineti nzima ikiongozwa na president, lakini pia benchi la ufundi pamoja na wachezaji wameonyesha ile jihadi ambayo tulikuwa tunahitaji, lakini pia mipango ambayo tuliweza kupanga kwamba tufike hatua za kuchukua kombe, tumefanikiwa kuchukua kombe. Kwa hiyo niweze kupongeza wachezaji pamoja na uongozi mzima, umetufanikisha sisi kuwa na furaha siku ya leo. Ndio.
Mlitegemea hili ambalo limetokea hii leo? Ilikuwa kama ni ngumu kwa sababu Simba walikuwa kama wanafanya mind game, kama hawaji, lakini mwisho wa siku akatokea. Hamkuona ugumu baada ya ukimya wao?
Anayejua anajua tu, hata kama mpinzani aje kwa njia ya namna gani, lakini anayejua anajua. Ina maana ni sawa sawa na mtu ambaye mwenye silaha kubwa. Yaani hata mpinzani wake aje kwa njia ya namna gani, ni lazima atashambuliwa. Lakini kwangu mimi haijanifurahisha kwa Simba kufanya mind game ya namna hii. Mind game ya hii ni ya kitoto sana. Haikuzi mpira wetu na pia ina maumivu makubwa sana. Mashabiki na wanachama wa Simba wamekosewa sana na viongozi wao. Sijajua uongozi wa namna gani ambao hautumii hata akili. Hizi dabi huwa zinategemea sana mashabiki na pia huwa zinategemea sana zile mwangu ambazo zinatoka kwenye upande wa mashabiki. Hawajawatendea haki. Hii Tanzania ni kubwa sana. Sawa, mpira wetu umevai sehemu kubwa sana. Huwa tuna mashabiki wanatoka Marekani, wanatoka South, wanatoka wapi, wanakuja kuangalia dabi. Hii dabi ya East Africa huwa inasimamisha Afrika nzima pamoja na dunia. Ndio maana unaona hata marefa aliyoitwa leo hakuweza kuweka upinzani. Kwa sababu gani? Kwa sababu dabi iko kwenye viwango vya juu. Lakini upuuzi na ujinga ambao wamefanya viongozi wa Simba ni ujinga fulani ambao wametumia mind game ya kitoto kabisa ya kusema kwamba hatuji, hatuji, alafu after that wameweza kuwadhulumu haki mashabiki wa mpira na wapenzi wa mpira kwenye upande wa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, lakini pia wapenzi wa mpira. Sio lazima wewe hii dabi wameweza kuiharibu, sio lazima wewe useme kwamba hauji kwa mind ya game alafu uje kutokea. Wamevuna kitu gani? Wamecheza mpira wa hovyo ambao ulikuwa na pressure, haukuweza kuwa kwenye standard ambayo nzuri. Wana wachezaji ndio dominate moja moja wazuri, lakini wale kama wangeweza kutulizwa na kuandaliwa vizuri, wangeweza kuonyesha mpira mzuri. Lakini leo tumeshuhudia mpira ambao ni kama kachumbari, hauna hata nguvu kutokana na mind game ambayo wameitumia viongozi wa Simba wakijinga kabisa. Ndio maana huwa anasema siku zote tunapotaka kuchagua viongozi wanaoweza kuongoza vilabu taasisi kubwa kama Simba na Yanga, tuhakikishe tumewapata watu wa football. Mimi sidhani kama wamefanya kitu kizuri, wamefanya ujinga kabisa ambao hawakufaa.
Asante sana.
Asante.